Salama kabisa, swali ama.
Karibu Mwanayo TV.
Eh bwana, asante sana. Mwalubadu ni comedian na sanaa nafikiri nimeanza kwenye familia yangu. Familia yetu sisi ni wote wachekeshaji. Tunacheka. Marehemu baba yangu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kutuchekesha sisi nyumbani, mama yangu, kaka zangu wote. Kwa hiyo familia ndo ilionifungulia njia nzuri sana ya kunipa uhuru wa kuchekesha nyumbani. Kwanza nikaanza kwenye familia kubwa ya jamaa na marafiki. Na nilipoanza shule ya msingi nikawa naendelea kufanya hivyo hivyo, sekondari nikawa naendelea kufanya hivyo hivyo, nafanya vitu vingi sana ambavyo shule nzima watu walikuwa wanavipenda. Lakini baada ya kumaliza shule nafikiri nilipenda mimi mwenyewe, nilimwambia babangu, mimi bwana, mambo kwenda kwenda kasa darasani, unaona kama vitu haviingii vizuri, mimi napenda kuigiza. Na baba alinipa uhuru, marehemu mzee wangu.
Leo gani elimu ilikuwa?
Ilikuwa elimu ya sekondari. Elimu ya sekondari, na nikawa nasoma chuoni, chuo kikuu hapa computer, kwa sababu nilikuwa napenda sana, kwa sababu nilikuwa nataka nje nikae katika masuala ya production za movie ama audio vile vile. Kwa hiyo baada hapo ndo nikaingia kwenye vikundi vya sanaa, kilikuwa kinaitwa Katavi, ndo mara yangu ya kwanza pale, sikumbuki mchezo ulikuwa ukirushwa kwenye kituo kimoja hivi. Ndo nikaanza kujifunza vitu vya production, na nilikuwa napenda sana production, kubeba taa, kufunga nini na nini. Na kumbuka Chris Mwenga ndo alinipa hiyo fursa. Alikuwa anaona, oh, napenda penda sana, mbeba, funga hii taa, funga stand nini. Nikawa naingia sasa kwenye production, nikafanya pale, nikaja nikakutana na Singo Mtambalike, Richi Richi, akaniona mimi. Na alikuwa na JB kipindi hicho. Wakanichukua mimi kama mdogo wao, niwe nakaa nao wenyewe wakiwa na brainwash kutengeneza sinema, mimi na type. Unajua, mimi naandika tu. Sasa mimi ndo naandika script, ni ndo kwa ananifundisha script, nataka uandike hivi, uweke hivi. Sababu wao hawajui intact, mimi ndo najua pa kuweka kwenye Microsoft Word. Ushafahamu? Kwa ndo nikawa naandika, ndo tukawa tunaenda, maisha kana naenda, nikawa nakutana sasa, wigo unakuwa mkubwa wa kukutana na wasanii wengine. Kwa nikafanya kazi za movie hapa mbili tatu, lakini kwa niko nyuma sana kipindi kama hivyo, nikipata nafasi ya kurekodi comedy na rekodi. Au sio, nafanya comedy, lakini nikawa napenda sana kufanya production. Nikapata kazi ya kituo cha radio Iringa, nikahama Dar es Salaam, nikaenda kuliko kazi ya movie ikapungua. Hata ile inye nilifanya nikiwa Iringa, nilipigiwa tu simu na ile production, tukaja huku nikafanya, nikarudi zangu Iringa.
Ile elimu unafanya kama nani sasa?
Nilikuwa nafanya kipindi cha asubuhi kinaitwa Morning Talk. Nilikuwa nafanya segment inaitwa Mbunge Kenya. It was very nice comedy. Nilikuwa inahusiana na masuala ya politics tu. Nilikuwa naigiza mbunge ambaye haeleweki. Mimi ni mfanyakazi, nafanya kazi kwenye manispaa. Nafanya kazi kwenye shule mimi. Mimi ni mwalimu msaidizi shuleni. Pale Norway. Inaitwa Craft School, iko Norway. Majukumu yangu mimi nimesoma kuwa msaidizi wa watoto kuanzia watoto wa miaka 0 mpaka 18, na watoto tofauti tu wenye matatizo ya kuelewa darasani, na wakati mwingine darasani, kwa sababu ile shule baada ya kunipata mimi Mwafrika, wanatamani sana wale watoto wajifunze tamaduni za nchini kwetu. Na mimi kama Mtanzania natumia fursa ile kuwafundisha walimu wenyewe hadi na wale watoto kwamba kuna nchi inaitwa Tanzania ambayo ina mlima Kilimanjaro, ina Zanzibar, ina mbuga za wanyama. Huyu simba mnamuonaga sisi kwetu wapo kwenye mbuga, hawa twiga kwetu tutaona. Watoto wanapenda, wanashangaa simba, anasema simba, twiga, ambia twiga huyu huyu. Sisi kwetu kule kuna mbuga hizi ambazo hao wapo na unaweza ukaenda.
Ulipataje hiyo nafasi?
Nilisoma. Nilikwenda Norway, nikasoma, nikaingia darasani nikasoma. Nikafaulu, nikapata cheti, nikaenda nikaomba kazi nikapata.
Safari yako ilikuwaje ni Tanzania to Norway? Wapo kuna wengine story ambayo sio rasmi kwamba Mwalubadu alizamia, wapo wengine Mwalubadu alipata mpenzi kule akaolewa naye. Kila mtu ambaye anasema na ila kwa sababu tuko na wewe, ningeomba.
Wakati naishi Iringa nilikutana na mpenzi wangu kipindi hicho ambaye ni mke wangu sasa hivi anaitwa Irene. Tulikutana kule, mapenzi yakawa mubashara, yakanoga. Aliniambia mara kwanza unaweza ukaenda kwetu kupanda ukapaone kama utapapenda. Nikaenda mara kwanza, nikarudi, nikaendelea na kazi. Basi mapenzi yalivyokuwa tena tumeshibana, na yeye alikuwa anamalizia kuandika master yake huku. Akaniambia bwana, mimi narudi nyumbani. Akarudi kwao na mimi nikaendelea na kazi. Sasa unajua yale maisha yule sasa ya ujana, unaenda katika age fulani unasema sasa hivi ni muda labda natakiwa niwe na mtu ambaye permanent, natakiwa labda nianze kuitengeneza familia yangu. Ushanifahamu? Natakiwa nianze kuitengeneza familia yangu. Kwa hiyo nifikiri na mimi ulikuwa muda wangu mwafaka labda umefika, nishafanya ujana sana umeisha, anasema no, this is time. Nikamwambia bwana, unaweza ukaja kukaa kwetu. Nikasema sawa. Kwa hiyo mimi sijazamia mzee. Mimi makaratasi yamewekwa pale vizuri, mkoba tena pasa usafiri kwa pale kagongwa mbaa. Nikafunga mabano, nikafungua mkanda kama ninavyotaka. Maisha yetu yako mazuri sana. Na nilipofika mara ya kwanza niliona wenzetu kwa sababu hawana muda. Watu ni kazi na familia nyumbani. Kwa hiyo mimi napika nyumbani kwangu.
Nasafisha nyumba, naanika nguo, namfulia nguo mke wangu, nampikia chakula mke wangu, nasafisha watoto, nabadilisha watoto nepi sijui nini na nini, nawalaza, nafanya shughuli yoyote kwa sababu mimi ni baba wale watoto wangu. Na imenifundisha kitu kizuri sana kwa watoto wangu kwamba wanajua naweza nikamwambia baba kitu chochote.
Nikurudishe kwenye upande, wewe ni Yanga.
Da, Yanga Afrika mabingwa wa kihistoria. Hapa sasa ndio mnaposema mabingwa wa kihistoria. Hii ndio nani vizuri.
Sawa, mabingwa wa kihistoria. Umekuwa ukimtania sana Manara, umekuwa na utani mkubwa Manara, kwa sababu Manara ana maneno mengi naye amekuta na maneno mengi. Unadhani wewe una kundi la wafuasi ambao wanapenda Mwalubadu kama mchekeshaji, na Manara na kundi la wafuasi pia wanapenda Manara vile vile. Unadhani kwa taifa ambapo tunahimiza uzalendo kwamba Simba ikicheza na timu ya nje, mashabiki wa Yanga washabikie Simba, na Yanga ikicheza na timu ya nje, mashabiki wa Yanga waishabikie Simba. Unadhani kwa nini umekuwa ukiendelea kushinikiza kuwacheka wapinzani wenu pamoja na kuwa viongozi wamekuwa wakihamasisha hivyo?
Yanga na Simba ni timu kongwe sana hapa Tanzania. Ni timu ambazo zina utamaduni, ni mahasimu katika ushabiki, lakini ni timu ambazo zimekuza sana historia yetu ya mpira. Sisi mashabiki ni watani wa jadi. Hii ni jadi. Kitu ukisema kwa Kiswahili fasaha, huu ni utani wa jadi, hauwezi ukaisha. Hauwezi ukaisha, na hatuwezi ukauacha utani wetu baina ya Simba na Yanga. Hatuwezi, na sitouacha. Mimi kwa sababu nimeanza kuipenda Yanga, nimeanza kwenda uwanja wa Taifa nikiwa na umri wa miaka 6, naona familia, majirani, hawa Simba sisi Yanga, tukifungwa hali na kwa kwetu kuna msiba, kwao kuna sherehe. Wakifungwa wao, yani namuona kabisa yule baba yani anamtania yule jirani mpaka basi. Kwa sababu mimi siwezi kuacha. Na mimi naupenda kwa sababu hata mimi ile hali tu ya kwa mnyongwe nimefungwa na Simba, ile nayo yayo ni situation ambayo nzuri kwangu mimi. Sio nzuri, ni mbaya, lakini naona sasa ndio ile zamu yangu. Ila itafika zamu yao. Shubake ngemiti.
Manara anakusikiliza, Manara anakutazama sasa hivi. Hebu mwambie umetoka Lubumbashi.
Kwanza nataka muulize Manara, mmerudi lini? Mmerudi mbona tuwaoni? Mmepitia wapi yani? Mmepitia boda au mmekuja na ndege? Kwa sababu Mwalimu Nyerere wakati tunaondoka tuliwaona. Ila wakati mnarudi mmepitia wapi ndugu zanguni? Tanga hapa tutajua mtakapoendea. Tuonane, tupeane pole. Unaona bwana, ni matatizo tu haya. Kila mtu anakutana nayo. Ila hii imekuwa zamu yenu. Vitenge nilimwagiza zawadi, vitenge wax, putenga putulu ya tanje. Mpira una raha bana. Na mpira bana raha yake hauchozi ndani, imefungiwa. Kila mtu anaona. Kama mmepigwa PlayStation tunaona. Kama mkipiga PlayStation tunaona kila kitu.
Tumeona leo Mwalubadu umekuwa ukifanya media tour katika vituo kadhaa vya radio na TV. Labda una kitu gani ambacho umekuja nacho special labda?
Ni fans. Kuzungumza na fans wangu. Wanielewe kama hivi, wanijue nimetoka wapi na mpaka leo nilipofika, na wasanii wangu na wasanii wenzangu wengine vile ambao walikuwa hawajui labda experience yangu ya maisha. Na kuzungumza na fans ni jambo zuri sana kwangu mimi, kwa sababu kule kwa sipati nafasi ya kukutana na media. Lakini hii wiki nzima mimi I just talk with the media na kuzungumza na fans.
Manara amekuwa akiwatania sana Yanga, mnatembeza bakuli. Manara amekuwa akiwatania sana mnatembeza bakuli. Sasa mnaishi kwa bakuli yani.
Unasemaje?
Manara amekuwa akiwatania sana mnatembeza bakuli ndio timu yenu. Ushachangia Yanga?
Nimeshakia. Sikia kama wachana na maswali.
Mwalubadu, kwa upande wangu nimalizie, labda una kitu gani zungumza?
Bakuli umeliacha, tuendelee. Nataka niwaambie fans wangu au na fans wa Simba vile vile, huu ni utani wa jadi. I'll joke it na nitaendelea kuwatania zaidi na zaidi. Nawapenda sana, asanteni sana kwa support Ayo TV, asanteni sana kwa support media zote ambazo zinanisupport na fans wote ambao wananisupport, wanaona kwamba nafanya kitu bora. Tunahitaji kucheka. Konda Boy, swalama, niko jijini hapa baba. Tutafutane, tuzungumze, tuombane nauli.